Ni faraja ambayo iliyokuwa ndani ya moyo wetu kuona namna gani sasa tunakuwa wengi katika kulihamasisha hili jambo, watokee wengine waje na jambo jingine ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi.
Zipambeni sauti zenu kwa Qur'an. Ipambeni Qur'ani tukufu kwa sauti zenu zilizo nzuri.
Ibn Jazar TV.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili tukio tunalolihudhuria leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio musabibul asbab, na hivi ni vitu ambavyo katika jambo hili tulikuwa tunavitamani muda mrefu sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukurani za pili zije kwa African TV kuja na mubadara huu ambao uliokuwa mkubwa. Tunataraji kabisa kwa jinsi walivyojipanga na namna wanavyoliendesha hili jambo, ili jambo litatutoa katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine katika swala zima la kutilia umuhimu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awafikishe katika hili jambo ili twende mbali zaidi katika swala zima la kuhamasisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni faraja ambayo iliyokuwa ndani ya moyo wetu kuona namna gani sasa tunakuwa wengi katika kulihamasisha hili jambo, watokee wengine waje na jambo jingine ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi. Wazazi, mna fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mfanyie riaya jambo hili, muhimize watoto wenu waweze kushiriki katika majambo haya. Faida ni kwenu nyinyi wazazi. Kuna tajul waqar, tajul waqar, crown ya heshima atakayopewa mzazi ambaye mtoto wake amehifadhi Qur'ani. Siku ambayo watu wanahangaika kutafuta kiu maji ya mna na hivi, Mwenyezi Mungu aje kumvalisha taji mzazi ambaye alimfundisha mtoto wake Qur'ani. Mzazi ashangae, ni nini tena hili, mimi nimelipata wapi? Aambiwe litaalimi waladaka alqur'ani, kwa kumfundisha mtoto wako Qur'ani.
Afrika TV imekuja na jambo la aina yake. Afrika TV imekuja na jambo la kipekee, jambo ambalo halina kifani wala utani. Afrika TV wanatuletea mashindano ya Qur'ani ya aina yake, mashindano ya sauti za dhahabu. Mashindano haya yanawalenga watoto wetu wote wa kike na wa kiume, na masharti yao kama tulivyopata kuwasikia, mtoto kwanza awe bado hajabaligh. Lakini sharti lingine, mashindano haya siyo ya kuhifadhi, ni mashindano ya kusoma tu hivi hivi, mashindano yanayolenga sauti za dhahabu, sauti zilizo nzuri. Nini wanachokiangalia katika sauti nzuri? Mosi, sauti nzuri yenyewe. Pili, usomaji mzuri kwa mujibu wa ahkamu tajwid. Afrika TV wameamua kutuburudisha kupitia watoto wetu. Afrika TV wameamua kupita mapito yale yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotuhimiza yeye mwenyewe kupitia mafundisho yake sahihi aliposema, zayyinu alqur'ana biaswatikum fa inna sauta alhasana yazidu alqur'ana husna, zipambeni sauti zenu kwa Qur'an, ipambeni Qur'ani tukufu kwa sauti zenu zilizo nzuri, kwani hakika ya sauti zilizo nzuri huizidishia zaidi na zaidi uzuri Qur'ani tukufu. Akatuambia tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi asiyesoma Qur'ani kwa ghunna na kwa sauti iliyo nzuri.
Moja ya masiku alimwagia sifa kede kede kem kem sahaba Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, wewe Abu Musa al-Ash'ari hakika umepewa sauti nzuri nyororo, lugha nyepesi ya Kitanzania, umepewa kinanda wewe katika kuisoma Quran. Al-Hikma Foundation tuko pamoja na Afrika TV, tunaiunga mkono katika hili. Ndugu wazazi, walimu, walezi na Waislamu kwa ujumla, hili halina udhuru, halina excuse. Usije ukasema mwanangu hajahifadhi. Afrika TV haitaki mashindano haya siyo ya kuhifadhi, inataka usomaji tu ulio nzuri kwa sauti nzuri zenye kuzingatia ahkamu tajwid na sharia za Qur'ani kwa ujumla.
Ibn Jazar.